Ni kwa wakati mwingine tena, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, tunakutana hapa katika chaneli yetu pendwa kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana habari na matukio mbalimbali yaliyojiri na yanayoendelea kujiri hapa ndani lakini pia na nje ya mipaka ya taifa la Tanzania. Mtazamaji wangu, karibu sana, karibu tena katika meza yetu ya habari. Lakini kabla, napenda nikukumbushe ama nikuombe wewe ambaye ulikuwa bado haujasubscribe hapa katika chaneli hii, hakikisha una subscribe sasa kwa kugusa kitufe cha subscribe kilichopo chini ya video hii kilichoandikwa neno subscribe, kisha utawasha alama ya kengele itakayokuwa imejitokeza, na kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kutokupitwa na habari na matukio mbalimbali pindi yanapokuwa yamejiri. Mtazamaji wangu, muda huu katika meza yetu ya habari tunayo habari kubwa sana na yenye mambo mazito. Habari kubwa iliyofichua siri nyingi kubwa na nzito, huku kichwa cha habari hii kikisema waziri wa kilimo Bwana Hussein Bashe hatoshi katika wizara ya kilimo, hivyo anapaswa ajiuzuru ama Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan amtengue ama amtumbue katika wizara hiyo ya kilimo na amuondoe katika nafasi hiyo ya uwaziri wa kilimo. Tunaye Kigogo 2014 hapa akizungumza na kufichua siri nzito za mambo makubwa na mazito sana kumuhusu waziri wa kilimo Hussein Bashe, lakini pia vile vile wizara ya kilimo. Unafahamu kwa sasa nchini kumekuwa na changamoto kuhusiana na masuala mazima ya chakula, hasa kupanda bei kwa baadhi ya vyakula na kadhalika. Hiki ndicho ambacho kinamfanya Kigogo 2014 kumvaa waziri wa kilimo Bwana Hussein Bashe na kufichua siri nzito za mambo makubwa na mazito sana mpaka kufikia hatua kwamba Hussein Bashe anapaswa ajiuzuru katika nafasi hiyo ya uwaziri wa kilimo. Aidha, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amtengue waziri Bashe katika wizara hiyo ya kilimo kufuatia haya ambayo Kigogo ameyazungumza, mambo makubwa haya yenye siri nzito ndani yake. Kigogo anazungumza yafuatayo. Kwanza kabisa anasema Hussein Bashe ni zao la vijana waliokosa uwezo, lakini wanajifanya wao ndio wenye akili sana ndani ya CCM. Bashe ni waziri mwenye madoido sana, lakini lilikuwa ni suala la muda tu kufika hapa alipofika na kuonyesha ujinga wake. Hussein Bashe ameferi kwa sababu zile zile zilizomfanya akaferi na kampuni ya New Habari Corporation ikamfia na kufilisika akiwa CEO. Ningeshangaa sana mtu aliyekuwa meneja wa kampeni wa Lowassa na akaferi angeweza kuwa waziri mwenye mafanikio na uwezo. Ningeshangaa sana yani. Bashe anasumbuliwa sana na ego na kiburi cha uzima, huku akidhani anajua kila kitu. Majivuno na kutotaka kusikiliza washauri na wakubwa zake ndio chanzo cha haya mauzauza ya upungufu wa sukari. Wakulima wa korosho kule kusini wana kumbukumbu mbaya sana na waziri huyu mwenye asili ya Somalia pale alipokataa bodi ya korosho kutoa pesa za magunia kwa ajili ya wakulima kupewa magunia, na waziwazi akisema hata waende kwa nani hatotoa hiyo hera kwa kuwa yeye ndiye waziri wa wizara, yeye ndiye waziri na wizara ni ya kwake, hata wakitaka waende kwa rais. Kauli hizi za kishujaa ziliwaacha mdomo wazi wakulima maskini wa korosho na wakawa hawana cha kumfanya. Na ni kweli magunia hayakununuliwa kwa kuwa tu waliopata tenda sio Wasomalia wenzake anaofanya nao wizi kwenye miradi yake ya kilimo. Bashe huyu alitumia jina la Rais Samia Kutaka kuvuruga mnada wa korosho msimu wa mwaka jana na kuzuia utaratibu wa sasa wa minada ya korosho kabla hajaonywa kwa kile kilichompata Magufuli alipochezea mifumo ya ununuzi wa korosho na kuishia kuharibu kabisa, na mpaka leo hawajawahi kuwalipa wakulima waliopora korosho zao. Bashe ni Magufuli mwingine linapokuja suala la kunyanyasa wakulima na kuwadhulumu fedha zao. Bashe ni nani kwa Rais Samia? Bashe anaubia gani na Rais Samia kiasi cha kusema hadharani kuwa kama watu hawaridhiki na maamuzi yake waende hata kwa rais, ila yeye hatabadili maamuzi, wizara ni yake? Mtu huyu ni nani ndani ya serikali? Kiburi cha uzima cha Bashe na ujuaji ndio kinacholitia taifa hili kwenye uhaba wa sukari, na waziri asiyeogopa hata rais wake anakuja na sababu za kitoto kabisa kuelezea uhaba wa sukari. Bashe alijua kutakuwa na uhaba wa sukari, na hata kama hakunge kuwepo bado kama waziri mwenye dhamana alitakiwa kuhakikisha kuna sukari ya akiba au ziada kwenye magara kwa ajili ya kufidia kama kutatokea upungufu. Haya yote Bashe anayajua, lakini kwake hayana umuhimu kwa sababu sio mambo yanayompa fursa ya kuiba hela kama anavyofanya kwenye miradi mingine, hasa huko kwenye BBT. Kama anavyokwapua hela kwenye mambo ya mbolea na BBT, sijui vitu gani, hawezi kutilia maanani mambo ya sukari. Bashe ni waziri mla rushwa sana. Ni vile sekta yake haimulikwi na watu hawana habari nayo, hawana habari nayo kabisa. Hana tofauti na January Makamba aliyekuwa anatoa vibali kuagiza mafuta kwa kuhongwa pesa. Taifa kukosa sukari ni uzembe na makosa ya serikali. Taifa kukosa sukari ni dalili kuwa serikali haina mipango ya kukabiliana na mambo ya hivi. Ndio maana kila mwaka matatizo ni yale yale. Mafuta ya kupikia hakuna, sukari hakuna, petroli hakuna. Yaani matatizo yanajirudia kila siku na kila mwaka, na hatujawahi kuwa na majibu yaliyonyooka kwenye mambo haya. Ni aibu kubwa sana kuwa na taifa la namna hii, na ni aibu sana kuwa na mawaziri kama Bashe. Suala la Bashe kufika mwisho lilikuwa ni suala la muda tu, na sasa kafika ukingoni. Bashe kashindwa kuendesha New Habari Corporation mpaka imefilisika. Leo tunampa uwaziri, yaani anawezaje kuwa waziri kama kampuni tu imemshinda? Tuna watu wengi wana maarifa ya kufanya hizi kazi, na watu kama Bashe wameshachoka na wameiba vya kutosha. Basi wakae pembeni ili taifa lipate watu wenye uwezo kufanya kazi, au hamuwezi kuwatoa kwa kuwa wanatoa mgao kama alivyokuwa anafanya January Makamba. Mwisho kabisa ni hivi, Bashe hana maarifa tena na uwezo wa kuongoza hii wizara, na sababu za mafuriko ndio chanzo cha uhaba wa sukari. Ni za kitoto sana na hazitakiwi kutoka kwenye mdomo wake kama waziri. Huyu ni Kigogo 2014 hapa akizungumza akimlipua na kumvaa vikali Bwana Hussein Bashe, waziri wa kilimo, huku akifichua siri za mambo makubwa sana kuhusiana na wizara ya kilimo na kumhusu Bwana Hussein Bashe. Mtazamaji wangu, kuhusiana na habari hii, wewe una yapi ya kuzungumza? Hebu tuachie maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment. Je, unaungana na hoja ya Kigogo kwamba Hussein Bashe aondolewe katika wizara ya kilimo ama aendelee kuwepo katika wizara ya kilimo, au ajiuzuru katika wizara ya kilimo ama aendelee kuwepo katika wizara ya kilimo? Share maoni yako na sisi hapo chini kwenye upande wa comment.